Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewaongoza wakazi wa mkoa huo kufanya maombi maalum yenye lengo la kuzuia ajali za mara kwa mara zilizosababisha vifo vya watu 45 na majeruhi kadha ndani ya kipindi cha miezi miwili pekee. Maombi hayo yamewashirikisha viongozi wa serikali, madhehebu mbalimbali ya dini na wazee wa mila wakiongozwa na Chief Roketi Mwampashi, ambao wamefanya matambiko maalum kwenye maeneo yote yaliyotokea ajali ikiwemo Mlima Nyoka, Igawilo, Mlima Mbalizi na Mlima Igodima. Kakuru Msimu anatuarifu zaidi.
Nyimbo za maombolezo zimetawala wakati wa maombi hayo yaliyofanyika kwenye viwanja vya Rwanda Nzovu jijini Mbeya, zikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Pontinika. Hii ni mara ya kwanza kufanyika kwa maombi haya ambayo imewashirikisha pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu na naibu waziri wa kilimo Marry Mwanjelwa.
Katibu wangu naye aliungua moto pale pale akawa majivu. Dereva wangu aliungua moto upande mzima. Watu zaidi ya 14 walifariki kwa sababu mbele yetu kulikuwa na kosta, nyuma yetu kulikuwa na lori likatupiga kwa nyuma, lilikuwa lori la mafuta. Kilichotokea wote hatujui.
Mungu amesema atasikia kutoka mbinguni. Akisikia kutoka mbinguni atatusamehe dhambi zetu. Sasa ndio linakuja la kuiponya nchi yetu.
Bila kutaja kiasi cha pesa kilichotengwa, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akatangaza kujengwa kwa barabara ya mchepuko kutoka Inyela hadi Mbalizi. Barabara hii itakuwa mahususi kwa ajili ya magari makubwa ambayo hayatapita katikati mwa mji.
Itajengwa hiyo barabara, magari yote makubwa na malori yapite huko, hapa yabaki magari ya kawaida ya abiria. Kwa hiyo itakuwa ndio angalau hizi barabara hizi, na sisi tunataka kuangalia pale kama ni Uyole basi tusogee uko ndani ndani, sio upanzie Uyole huko.
Katika salamu zao, wawakilishi wa madhehebu ya dini pamoja na wazee wa mila wameishukuru serikali kwa kuwatambua na kuitaka jamii kutobeza maombi hayo.
Tunasikia mteremko wa pale nani hapa Mbalizi, madereva wanalalamika mara nyingi, wanasema kuna mwanamke huwa anatembea uchi, wanamuona, lakini baadaye anapotea. Hilo kama limetumwa, hilo kama limetengenezwa, hilo kama la mtu, kuanzia leo limekufa.
Huwezi ukamwomba Mungu katika jambo ambalo we mwenyewe ndio tatizo, ndio sababu ya kukupa akili.
Kwa hiyo leo hii ni uzinduzi au kuweka alama kwa utambuo ya kwamba Mungu ni mwisho wa yote.
Hata hivyo, ombi pekee waliotoa hapa ni kutaka maombi haya yawe endelevu, yafanye kila mwaka, ili kuhakikisha kuwa mkoa wa Mbeya sio tena eneo la ajali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.